Wakina mama, wakina baba, vijana wote mliotimiza miaka 18, ninawaomba msidanganyike. Kuna shida nyingi katika kata yetu ya Kilakala, ziko barabara za katikati huko tunahitaji kuzipa uwezo mzuri, yako masoko bado hatujaimarisha. Kwa miaka 5 tuliwapa wenzetu na hawakuweza kufanya kitu. Kwa hiyo sasa tunaomba turudishe heshima ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Nia na madhumuni ni kuleta maendeleo, na ndani ya maendeleo hayo ili tuweze kufaidika wanakata ya Kilakala. Tusithubutu kuonja sumu.
Maabara yetu ya shule ya Kingalu iko vile vile, maabara tangu imeachwa. Mabarabara yetu ya Kilakala vumbi mpaka macho, tunashindwa hata na kata ya Kichangani. Ukitembea Kichangani usiku utafikiri uko Ulaya, lakini ukikataiza tu ukija Kilakala mazombi yanakufuata nyuma kwa sababu ni kiza. Tuamke wana Kilakala, sio kwamba serikali hii ilikuwa haitaki kutuletea sisi maendeleo. Wametuambia sisi tukome kwanza, wametuambia sisi tukome na tumekoma. Tunawaomba msamaha sasa, ili msamaha wetu ukubalike, twende tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Saif Zahoro Chomoka, ni diwani mteule wa kata ya Mkundi. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuwepo kwenye kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tupo kwenye uchaguzi kipindi hiki, uchaguzi wa kutafuta madiwani, wabunge na rais Chama cha Mapinduzi. Maoni yangu kwa Watanzania wote kwa ujumla, waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na wakichague kwa kura nyingi sana katika ngazi zote za urais, udiwani na ubunge. Kwa nini? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kwanza kiliongoza serikali iliyopita. Wanajua namna gani ambavyo serikali imejikita kutatua matatizo ya wananchi. Ukizungumza kuhusu afya, miundombinu, elimu, kila kitu nyinyi mnajua, ni mashahidi wazuri sana jinsi mambo yalivyowekwa vizuri sana kipindi hiki.